Kwa jina naitwa Mwinjilisti Selina Nyilaga kutoka Iringa. Ni mwinjilisti ambaye nasambaza vitabu vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na vitabu ambavyo tunavisambaza ni vitabu ambavyo vina maadili mbalimbali kwa mwanadamu. Hususan kwa mfano, kitabu kinaelezea kuhusu malezi ya watoto, Child Guidance. Ni kwa jinsi gani, kwa namna gani tunaweza kulea watoto kulingana na mmomonyoko wa maadili. Asilimia kubwa tunahitaji sana elimu kuhusu malezi ya watoto. Lakini sambamba na hizo, kanisa la Waadventista wa Sabato lina kitabu kinaitwa Pendo Isiyo Kifani. Ni vitabu, ni sehemu ndoo kutoka kwa Mama Ellen G. White. Pendo Isiyo Kifani inaelezea kuhusu uumbaji pamoja na namna ya kuweza kuwasaidia watu waweze kuweza kuacha dhambi. Lakini sambamba na hiyo, tuna vitabu vya afya inaitwa Kansa. Pamoja na hilo ni kwamba ni kwa jinsi gani kansa ambavyo inaweza kuenea, lakini hiki kitabu kimeelezea na dalili za kansa na namna ya kutibu na vyakula ambavyo unashauriwa kuvitumia mtu aliye na changamoto ya kansa. Lakini sambamba na hivyo, kuna kitabu tunaitwa Train Up a Child. Ni vitabu ambavyo tunawatrain watoto mbalimbali. Watoto wanakuwa na vipaji, lakini ili umfahamu mtoto wako ana kipaji gani, ni lazima umchukue mafundisho ambayo anaweza kumsaidia. Hiki ni kitabu ambacho kitamsaidia mzazi akiwa anamtrain mtoto. Lakini sambamba na hilo, kuna kitabu ambacho tunaita Mwinue Yesu au Kesha la Asubuhi, au ni sawa na mtu unavyosema asubuhi lazima mtu pate chakula cha asubuhi. Sisi kwetu kanisa la Waadventista wa Sabato ni kwamba kila mtu anatakiwa kupata chakula cha asubuhi ambaye ni neno la Mungu. Kwa hiyo ni utaratibu wa kanisa la Sabato, lakini si kana kwamba Waadventista wa Sabato tu, hapana. Ni pamoja na watu wengine ambao bado hawajamjua Mungu, kwa sababu kuna mafundisho muhimu na pamoja na yale kwenye Biblia utapata maandiko kwenye maandiko matakatifu. Lakini tuna kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Kanisa la Waadventista wa Sabato huwa tuna kawaida na kitabu cha utume kila mwaka. Hiki ni kitabu ambacho Pambano Kuu, kuanzia namna jinsi ya wokovu mpaka namna jinsi ya Yesu Kristo mara kurudi mara ya pili, shetani ambavyo aliweza kuweza kuwachanganya, lakini ni kwa jinsi gani, kwa namna gani unaweza kumpata Kristo kwa kupitia nini? Kitabu kinaitwa Pambano Kuu, ni kati ya Ibilisi na Mwokozi. Lakini kuna kitabu cha mafundisho ambacho kinaitwa Ufunuo, Ufunuo mambo yajayo. Kuna vitabu viwili katika Biblia, Danieli na Ufunuo, lakini tunakusaidia kama mwinjilisti wa vitabu kukuletea kitabu cha Ufunuo kitakachokusaidia kitabu cha Ufunuo kupambanua moja baada ya jingine, na hatimaye ili hatimaye uweze kufahamu vizuri kitabu cha Ufunuo, basi ni vizuri ukapata nakala hii ya Ufunuo wa mambo yajayo. Kuna kitabu cha kujitambua. Asilimia kubwa unaweza katembea usijitambue, unaweza kaongea peke yako, lakini hiki kitabu kinakusaidia namna ya kujitambua, Discovering Your Worth. Kwa hiyo asilimia kubwa tuna vitabu vya afya kama nilivyozungumza, ni kwa jinsi gani kansa inaweza kusaidia na nina kansa utatibiwa kwa jinsi gani, alafu ameelezea kuhusu matatizo ya tezi dume ameweza kuelekeza humu. Lakini kuna vyakula ambavyo mbalimbali vinakuelekeza namna ya kupata afya. Kuna vyakula tunaviona tu sokoni, hususan kwa mfano soya. Soya anakuelezea maziwa ya soya, mkate wa soya, chapati za soya, utatengenezaje nyama ya soya, utapata kwenye kitabu hiki kinaitwa Health Juice.
Samahani niulize swali hapo.
Ndiyo.
Mwinjilisti, hivi vitabu wateja wenu wakubwa ni wepi? Wasabato peke yao au na watu wengine?
Hivi vitabu asilimia kubwa ni ndani na nje, lakini nje sana ndio wanachukua hivi vitabu kwa sababu wengi wanataka kuishi kwa maarifa, hawataki kuishi kwa kubabaisha. Kwa hiyo asilimia kubwa tukiwapelekea wanavichukua hivi vitabu, na pamoja na ndani ya kanisa kuliboresha kanisa, pia vitabu hivi vinachukuliwa.
Chimbuko kubwa la hivi vitabu vinatoka wapi?
Chimbuko kubwa la vitabu hivi vinatoka, viko chini ya mission ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo inaitwa Home Health Education Service.
Okay. Tunaweza kupata namba yako labda mawasiliano yoyote namna ya kupata na kuvinunua hivi vitabu?
Asante. Namba yangu kwa mawasiliano zaidi ni kwa 0752 777 580.
0752. Naomba urudie.
0752 777 580.
Ndio. Ndio. Namba tofauti na hiyo.
0655 777 580.
Eneo na sehemu ya kupata.
Eneo na sehemu ya kunipata, kanisa letu lina maofisi mbalimbali. Kwa hapa Iringa branch yetu iko Gangilonga, lakini asilimia kubwa tunatembea nyumba kwa nyumba, maofisi kwa maofisi, na ndio maana tumetaja namba za simu.
Shukrani sana, Mungu awabariki.
Amina.